Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Darasa zetu tulizoziahidi za chini ya dakika 15 tunaendelea nazo leo tena. Jana mtatua radhi kutokana na hali ya umeme kukatika, hatukuweza kufanya darasa letu la leo. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ata arrafan wa lam yusaddiquhu fima yaqul wa lam yusaddiquhu fima yaqul lam yuqbalu lahu salata 40 lailatan. Yeyote atayeelekea kwa yule anayedai kwamba anajua ghaibu, anajua mambo ya siri, hatokubaliwa swala yake siku 40. Tena ikiwa alienda kwa huyo mtu akamweleza kadha wa kadha, akawa hakumwamini yale aliyomwambia, huyo hakubaliwi swala yake kwa muda wa siku 40. Sikuelezi yule atayekwenda kwa mchawi, kwa mganga, halafu akawa ni mwenye kuyaamini yale atakayoambiwa na mganga. Tahadhari mno kwa wale wanaokwenda kwa waganga. Wakifa na hali hiyo watajikuta wamekufa wapo nje ya Uislamu, na kesho kiamani wakikutana na Mola wao watakiona kilichomtoa kanga manyoya. Tumeshaashiria tayari kuhusiana na lile linalopitika hapa Kibamba. Mwaelewa kwa nini twaongea tena usiku huu, na tuliashiria kwamba kuna alama za kuwajua watu hao, alama za kuwajua waganga. Wanapita na vipeperushi, sikuelezi waliopita na kipaza sauti. Alama nyingine utawajua, watadai kwamba wanajua ghaib, na kama walivyodai hapa sehemu walikokuwa wakifanya muhadhara huo, walidai pana wachawi wengi. Hivyo ndiyo madai yao. Ni moja ya mawili, au ni washirika wa wachawi hao, ndio maana wakajua kwamba pana wachawi. Maana kawaida ya wachawi wafanya mambo yao ni usiku, hawajui ila yule anayeshirikiana nao. Au walileta majini na washirika wao wa nguvu za kiza, wakaja wakawapandikiza kwanza, ili watapoyasimamia mambo yao yaonekane yanaenda salama. Hivyo tunakuelezeni kwamba hawa watu sisi binafsi hatukushiriki. Kama kuna jambo lolote lile ambalo kwamba limefanyika na ikaonekana ni jambo sio la kawaida, utakaloliita wewe au jirani akaliita muujiza, tambua watu hawa walikuwa na mazingaombwe ya kichawi. Na kuna baadhi ya watu wamedai kwamba hapakuwa na budi ila waelekee huko.
Kiuhalisia kinga zipo na kinga mtu hujifanyia mwenyewe, na imani yako hasa ndiyo itakayo kukinga. Usimpatie mchawi nguvu aliyokuwa hanayo. Mchawi hana nguvu kama unavyodhania wewe. Ni pale utapokuwa wamuogopa ndio anaweza akakudhuru kwa uchawi wake. Watu hawa ni wapotofu, tena ni wapotofu hawa waliopokewa hapa Kibamba. Na ili ujue upotofu wao na kwamba wapo mbali kabisa na kinga halisi, yasemekana kwamba walivyokuwa wakiwaombea watu hapo, na walio wengi walikuwa ni wanawake, walikuwa wakiwagusa vichwani, wawashika vichwa. Dini yetu yaharamisha kumtizama mke aliyekuwa sio wa kwako. Sikueleze swala la kwenda kumshika mwili wake. Ni wazi kabisa kwamba hawa watu ni wapotofu. Na wengine wakaja na hoja kwamba eti ni dharura ndio wakashikwa vichwa hivyo. Tujiepushe na upumbavu. Dharura haiwi hivyo. Dini kweli yatambua dharura, lakini sivyo utavyojiwekea wewe na ukaiita ni dharura. Dharura ina masharti yake. Sharti la dharura ni kwamba jambo hilo hapana budi ila ulifanye, na kama hutolifanya jambo hilo utafariki. Hiyo ndiyo huitwa dharura. Au upande wa pili, hujalifanya kwa ridhaa yako, kaja mtu kakuteza nguvu na upo hatarini kufa, ukajikuta umelifanya jambo. Hivyo alivyokwenda kushikwa mkeo, alivyokwenda kushikwa mwanao wa kike, ni ipi dharura ambayo unayodai kwamba hiyo ni dharura? Ni moyo unajipatia tu, lakini uhalisia wa dini upo kando. Na madam tutaendelea kukaa mbali na vikao vya dini vya taaluma, tutambue tutaendelea kuwa twagaragazwa katika upotofu, na kesho kiamani hatuna hoja mbele ya aliyeumba, na tukadai kwamba ilikuwa ni dharura, au tukadai kwamba watu wametupotosha, tulikuwa hatujui. Dini yasema talabul ilmu faridhatu ala kulli muslimin, kuitafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu. Ni lazima kila Muislamu aitafute elimu apate kuielewa dini yake, lipi dini ya amuru, apate kujipambanalo katika kulitenda, na lipi dini yalikataza apate kuliepuka. Vinginevyo atajikuta kesho kiamani hana zawadi yoyote katika aliyoyatenda duniani itakayokwenda kumwepusha na moto wa Jahannam. Allah Subhanahu wa Ta'ala tumuombe atuweke mbali na moto wa Jahannam, lakini pia na sisi tuwe na mazingira halisi ya kuashiria kwamba kweli moto wa Jahannam tumefanya juhudi za kutaka kuukimbia. Tunakualika uelekee kwa shehe wako unayemtaka wewe ili akusomeshe, ila halahala yule aliyewapokea watu Kibamba hapa, jiepushe na shehe wa aina hiyo, atakupotosha tu, maana amewapokea wapotofu wazi wazi, waipotosha dini wazi wazi kupitia Mimbari zake, kupitia jukwaa zake, kupitia vipaza sauti vyake. Watarajia lipi kwenda kusoma kwa mtu huyu? Watarajia utapata salama kweli? Nenda ukasome kwa yeyote. Hapana ulazima wa kwenda kusoma mashariki wala magharibi. Soma popote pale, kwa sharti asiwe ni mpotofu wala asiwe ni mwenye kushirikiana na wapotofu. Maana asingekuwa mpotofu asingewapokea na kushirikiana na wapotofu. Tunaomba kusita hapa. Darasa zetu zitakuwa ni muda huu huu wa dhiki, lakini ndio muda mzuri hasa kwa wanakijiji. Tutaendelea nazo dakika zisizo zidi dakika 15, na bali zitakuwa ni chini ya 15. Kama hivi leo twaaga tukiwa bado hatukutimiza dakika ya 12 toka tuanze. Subhanakallahumma wa bihamdika, ewe Mola wetu umetakasika na utakasifu ni wako. Nashhadu an la ilaha illa anta, twashuhudia kwamba hapana apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe uliyeumba. Wanatubu ilaika, kwako ndiko tunakoelekea kukutaka msamaha Mola wetu, maana sisi tulioumbwa ndio tumekuwa sababu ya dini kutokufahamika kwa matendo mabaya tulionayo. Mola wetu tuepushe na matendo mabaya. Shukran, wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.